Unaendeleaje? Habari za wakati huu, tukiwa hapa Chef Pride ambapo zinapatikana huduma kede wa kede za chakula kitamu kweli kweli. Ni hapa Kisutu, Dar es Salaam, mitaa ya Mnazi Mmoja hivi. Nimemfuata Ally Mayay Tembele. Bila shaka naye alikuwa anapata vitu vitamu vitamu kutokea hapa. Tuzungumze uchambuzi kuhusu michezo. Kwema?
Kwema bwana, karibu sana Chef Pride hapa. Kama ulivyoona huduma za hapa, njoo kuanzia chai, chakula, kuku, chochote kile, biriani, pilau, vyote vinapatikana hapa Chef Pride. Kwa hiyo karibu sana mtaa wa Chaga, maeneo ya Kisutu.
Nashukuru sana. Usiku kiasi lakini nivumilie. Ndio sisi wana michezo tulivyo.
Ya, ni kawaida. Kwa hiyo karibu sana.
Niambie Ali, timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imesafiri kuelekea Benin kucheza na timu ya taifa ya Niger. Safari hii timu yetu inaanzia ugenini. Niambie utakuwa ni mchezo wa aina gani na athari zikoje? Timu zote mbili zinacheza ugenini.
Of course kwa uzuri wake ni kwamba tunakwenda kucheza ugenini of course, lakini pia na hata wale ambao watakiwa kuwa wenyeji wetu Niger nao watakuwa ugenini kutokana na sababu zilizo za miundombinu. Kwa hiyo mechi haichezwi kule Niger, inachezewa Benin. Kwa hiyo wote tutakuwa ugenini. Kwa hiyo ni miongoni mwa manufaa ambayo tunayapata. Hata ulimsikia kapteni nahodha Mbwana Samatta alivyokuwa anafanya mahojiano, alisema kabisa, unaona kabisa kwamba kwa confidence waliokuwa nayo wachezaji na motivation waliokuwa nayo, na hasa ukizingatia kwamba tulishiriki michuano iliyopita ya AFCON na hii ndio mechi ya kwanza tunakwenda away, ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kiasi fulani vinaonyesha yani determination ya wachezaji iko juu ya kutaka kushiriki katika fainali za AFCON za mwakani kutokana na possibility kama ambavyo tulivyoshiriki msimu uliopita. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kama tutapambana, wachezaji watapambana, nafasi ya kuweza kushiriki ipo, na hasa ukizingatia kwamba tunaanzia away alafu baadaye tutakuja mechi ya nyumbani dhidi ya Algeria. Kwa hiyo kila kitu huwa kina faida na hasara. Ukianzia away ukipata hata alama moja inakujengea confidence. Kwa hiyo ukirudi nyumbani ukiwa na mkakati wa kushinda mechi zote tatu, hapana shaka tukikusanya alama 9 katika mechi za nyumbani, possibility ya kwenda ni kubwa. Kwa hiyo to me kuanzia away mimi naona ni faraja kuliko ni kuanzia nyumbani, kwa sababu anaanzia nyumbani anakuwa na pressure zaidi ya kuwa na utashi wa kutaka kushinda, kitu ambacho kama ukitumia hiyo pressure vizuri na wachezaji ambao ni experienced kama kina Mbwana Samatta, kina Msuva, ni wachezaji ambao wana uzoefu wa kuweza kutokuwa na pressure na kuweza kutumia fursa ambazo zitapatikana chache katika mechi kama hiyo.
Niger wana mchezaji anaitwa Victorien Adebayor, ametajwa sana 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 kujiunga na miongoni mwa timu za hapa nyumbani Tanzania, wengi wakiamini kwenye uwezo wake. Bila shaka vijana wetu wa Taifa Stars wanahitaji kuwa makini na wachezaji wa aina ya Adebayor.
Of course Victorien Adebayor ni kweli ni mchezaji ambaye anajulikana na uwezo wake alishathibitisha kuwa ni mchezaji bora. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinahamasisha wachezaji wengine ambao hawajakuwa na majina kama ya kwake, na wao pia wafikie level kama aliyofikia Victorien Adebayor. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya manufaa ambayo kwa timu ya taifa ikinapokutana na wachezaji ambao washakuwa labda na majina makubwa, ni moja kati ya motivation ambayo huwa, kwa sababu hata alikuwa anahojiwa, alikuwa nani, nakumbuka alikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anahojiwa akasema na yeye pia anataka baada vijana, anataka baada ya miaka 3 na yeye jina lake liwe linajadiliwa Afrika. Hiyo yenyewe ni miongoni mwa ndoto ambazo huwa zinawafanya wachezaji wawe motivated. Kwa hiyo kwa timu yetu jinsi ilivyo na mwalimu Poulsen ambavyo ameweza kuitengeneza, unaona kabisa kwamba kisaikolojia wachezaji wengi sasa hivi wanatamani kucheza kwenye timu ya taifa na wanatamani kuweka rekodi kama ambavyo wenzetu waliofanikiwa katika mataifa hayo yaliyoendelea wamekuwa wakitengeneza rekodi kila siku.
Kuna ujio wa wachezaji ambao walikosekana kwa kipindi kirefu katika timu ya taifa Taifa Stars, namzungumzia Salum Abubakar Sure Boy, lakini hata kinda mpya Abdul Suleiman Sopu. Mwalimu ameamua kuwaamini vijana na wale ambao wana perform vizuri kwenye ligi yetu hii.
Sure Boy sio mchezaji mgeni. Sure Boy hata unaona usajili wake aliosajiliwa kutoka kwenye Azam kwenda Yanga, unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana uzoefu na ndio sababu wala hakuhitaji muda wa kuweza kujifunza. Kafika tu pale ameingia na ameingia kwenye mfumo na amekutana na viungo wengine ambao almost wana uwezo ulio sawa sawa akina Feisal. Kwa hiyo na yeye pia amekuwa sehemu ya mfumo tofauti na vijana. Lakini kwa Sopu hapana shaka ni miongoni mwa vijana ambao kwa msimu huu ukizungumzia vijana ambao wameperform, ndio kuna wakati kina Tepsi Evans, akina Ismail Aziz Kader kwa mfano kule Azam, vijana ambao walionekana kuwa kwenye piki, lakini kwa Sopu hapana shaka, kwa sababu ndo hapo utakuja kugundua kwamba timu ya taifa huwa haina mchezaji permanent. Kocha wa timu ya taifa huwa anamchukua mchezaji pale ambapo kuna kuwa na mahitaji ya mechi.
Kwa sababu wanakwenda kwenye mechi na utagundua kwamba kocha hakupata muda wa kuwa na zaidi hata wiki moja wiki mbili, kwa sababu kikosi kimekaa kambini siku tatu siku nne, then wanasafiri kwenda kucheza mechi hiyo. Kwa hiyo muda wa maandalizi haupo. Kwa hiyo lazima uchukue mchezaji ambaye yupo kwenye peak performance. Ingekuwa kwenye klabu ndio ungesema kwamba kuna maandalizi, lakini kwenye timu ya taifa kocha kazi yake huwa ni kuwatumia wachezaji, sio kuwajenga. Kujengwa wanajengwa na timu, na ndio sababu wanaangalia ambayo yuko fiti kimwili, technically, tactically ameprove, ndio anamchukua kwa ajili ya kumtumia. Timu ya taifa kazi yake ni kutumia wachezaji, sio kuwajenga wachezaji.
Sawa, hapo mimi sina lingine la ziada. Katika tuzungumze pia katika ligi ya NBC hivi sasa, tumetangaziwa imepanda timu ya DTB na hivi sasa ikiitwa Singida Big Stars. Ilipotea Singida, ilishuka bila hata huruma. Watu hawakuamini itashuka, lakini wengine waliamini imeshuka. Sasa hivi imekuja kwa jina lingine hili. Ina majina makubwa sana, wachezaji wakubwa sana wanaotajwa kujiunga na timu hii. Niambie ladha itakuwaje msimu ujao?
Kwa Singida ni miongoni mwa timu ambazo kipindi kile Singida United ilipopanda ni miongoni mwa timu ambazo ilikuwa na, yani iliamsha na hata yani ilitangia imepanda Singida ilikuwa ni timu kubwa kwa wakati ule, lakini bahati mbaya inaonekana walikuwa hawana mipango ya muda mrefu, na ndio sababu utakumbuka moja kati ya sababu zilizopelekea kuteremka ilikuwa ni changamoto za kiuchumi. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu ambacho watakuwa wamejifunza, na ndio sababu sasa hivi baada ya DTB kupanda na baadaye mabadiliko ya jina kwenda kuwa Singida, hapana shaka ni miongoni mwa vitu ambavyo naamini watakuwa wamejifunza, kwa sababu hata ile Singida ya wakati ule kama utaikumbuka, inakumbuka ilikuwa ina wachezaji wa Kiganda, nakumbuka walikuwa watatu, walikuwepo wa Kenya, ilikuwepo kwenye peak performance, lakini iliporomoka ghafla na ikapotea, kitu ambacho kwa kweli kwa tasnia ya soka wadau wengi waliumia kutokana na ushindani ambao Singida ilikuwa imeonyesha msimu ule. Kwa hiyo kwa sasa hivi naamini Singida watakuwa wamejifunza, na bahati nzuri Singida ni mkoa ambao upo katikati ya nchi, kutoka Dodoma kwenda Singida. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo ni rafiki. Kwa hiyo hata mazingira ya pale yatachangamka, na sidhani kama watu wa Singida walivyoonja ligi ya wakati ule kama tena wanaweza kucheza, yani kuiacha timu yani iondoke tu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo watakuwa wamejifunza. Kwa hiyo naamini kwa Singida hii sasa hivi inaonekana kabisa imejipanga, kitu ambacho kinaweza kutoa assurance ya kuweza kuendelea kushiriki ligi, na hasa baada ya ligi kupanda thamani, baada ya kuwepo kwa udhamini mkubwa ambao kila klabu ina uhakika, yani ligi ina uhakika wa kupata zaidi ya bilioni 13 kwa kila mwaka kwa miaka 10 mfululizo.
Haijakushtua kusikia majina ya wachezaji wakubwa sana? Ni tetesi hizi majina ya wachezaji wakubwa kina Saido, kina Metacha, kina Shikalo kufika katika timu ile na kuweza kuitumikia. Haishtui hii kuona kwamba tutegemee soka kubwa la ushindani?
Haishtui kwa sababu utakumbuka hata kina Amissi Tambwe wapo kwenye timu ile tangia daraja la kwanza, na hata ukiangalia Singida ambayo imepanda daraja, unaona kabisa kwenye ligi daraja la kwanza wachezaji ambao walikuwa wamewasajili hasa dirisha dogo, unaona kabisa ni timu ambayo unaona imejipanga na imekuwa imethibitika kuwa na uwezo wa kiuchumi. Na kwa sababu ukishakuwa na uwezo wa kiuchumi na ukiwa na mikakati ya makusanyo ya fedha na kuweza kumanage wachezaji, maana yake ni kwamba wewe lazima uwe na mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo kwa wachezaji kuwasajili hata wale wa daraja la kwanza ambao wameweza kuipandisha, hiyo tu yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha Singida jinsi walivyojipanga. Kwa hiyo na hizo tetesi ambazo zinazungumzwa ni moja kati ya vitu ambavyo ndio inawezekana, lakini ni kitu ambacho kwa Singida sio kitu kigeni kwa sababu walishafanya hivyo. Kwa hiyo hii itakuwa ni marudio ya kile walichokifanya ile Singida ya wakati ule.
Sawa, tumalizie hapa Ally Mayay. Simba Sports Club kupitia rais wao wa heshima Mohamed Gulam Abbas Dewji Mo amezungumza wanahitaji kurudi kwenye drawing board na kuweza kufanya marekebisho ili msimu ujao uwe bora. Wameanza na kocha Pablo, naye Pablo amekwisha waaga wana Simba. Simba wanahitaji nini hasa? Shida ya Simba iko wapi?
Reforms ni kitu ambacho huwa wakati wote kinatakiwa kufanyika, kwa sababu utakumbuka hata kocha waliyemwacha msimu wakati unaanza ilikuwa ni baada ya kutolewa kwenye hatua ya awali kwenye CAF Champions League, wakaingia Confederation, lakini wafika kwenye robo finali. Kwa hiyo lazima kuna malengo ambayo walikuwa wamejipangia kwa msimu. Kwa hiyo unaona sasa wametolewa kwenye makombe yote, kwa maana ya ligi kuu ya NBC Premier League, Yanga akishinda tu mechi moja tayari anakuwa bingwa. Kwenye Azam Sports Federation Cup ndo kama hivyo, nusu finali wametolewa. Lakini pia kwenye CAF Confederations Cup wametolewa robo finali. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo inaonekana ni viashiria ambavyo vinaonyesha kama wamedrop. Kudrop wanasema kudrop ndio ni sehemu ya mchezo, lakini lazima unapoanguka uwe na mikakati ya kuamka.
Unapoanguka lazima utengeneze mikakati ya kuinuka. Sasa mikakati ndio huwa inatofautiana kwamba utachukua muda mrefu kuinuka au utainuka kwa haraka. Sasa hiyo inavyoonekana wanataka kureact mapema, kwa sababu siku zote hivi vilabu hivi vya Simba na Yanga, moja kati ya manufaa ambayo vinanufaika ni ile pressure ya wanachama. Ndio tofauti na vilabu vingine, kwa sababu msukumo wa wanachama, huwezi kumwambia mwanachama kwamba bana, hapana, hebu naomba ni miaka 4 tunajenga timu kwanza. Hapana, wanachama wa vilabu hivi huwa hawakubali. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinawasukuma viongozi kuweza kufanya maamuzi kwamba okay, tumekosa msimu huu, basi msimu ujao tupate nafasi, kwamba huwezi kuwaambia washabiki kwamba tupeni miaka 4 tujenge timu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi, lakini nategemea sasa na strategy za viongozi. Kwa hiyo kwa Simba mabadiliko hayo ambayo yanayafanya ni kitu ambacho hakikwepeki, kwa sababu inavyoonekana mporomoko huu ndio kuna vitu vimepungua, baadhi ya wachezaji kuondoka, lakini kuna vitu ambavyo vinahitaji marekebisho. Sasa namna ya kurekebisha, hapo ndipo huwa inahitaji utulivu na kufanya maamuzi ambayo yatakuwa sahihi, kwa sababu mara nyingi maamuzi kama hayo ukikosea kuja kuyarekebisha huwa sio swala la msimu mmoja. Ukikosea unaweza kuchukua hata misimu 4 au misimu 5 kuyarekebisha.
Ally, kama kocha mwenye CV aina ya Pablo, kufundisha mpaka Getafe, kufundisha ama kuwa msaidizi wa Real Madrid, ameshindwa mfupa huu ambao Simba wamekuwa wakiutaka uwe vizuri. Kocha gani ataweza? Simba wanahitaji mtu wa aina gani ili wafikie kwenye malengo yao?
Kubwa ni timu ambayo inahitaji matokeo. Timu kubwa, sifa ya timu kubwa huwa ni matokeo kwanza, alafu baadaye ndio naangalia performance. Kwa hiyo timu kubwa mara nyingi huwa ni result oriented. Wako makocha, wako developer, wako wengine ambao ni result oriented. Kwa hiyo kwa timu kama hizi kubwa huwa lazima kocha, moja kati ya maeneo ambayo anatakiwa kuyaangalia ni kupata matokeo kwanza, alafu baadaye ndio utaangalia. Kwa hiyo ukimwangalia mwalimu Pablo, hapana shaka ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kuwatengeneza wachezaji. Unamuona kabisa hata alivyokuja kwa mfano Pape Ousmane Sakho, unamuona alivyoingia ni tofauti na alivyo sasa hivi. Ni moja kati ya mifano ambayo unaona kabisa kama mwalimu Pablo kuna program alimtengenezea, ameweza kumrejesha katika kiwango kile ambacho unamuona sasa hivi yupo na mchango mkubwa, ingawa ndio accuracy rate, usahihi wake kwenye mipira ya mwisho pale haupo katika kiwango cha juu, lakini ile confidence na ule uwezo tu wa kukimbia, running with the ball na dribbling, hapana shaka ni miongoni mwa vitu ambavyo lazima kocha anahusika moja kwa moja. Kwa hiyo ukimwangalia mwalimu Pablo unaweza kumuona ana instincts za kufundisha kwanza vijana, lakini pia ni kocha ambaye anajua sana namna ya kutengeneza confidence kwa wachezaji kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaangaliwa, lakini kwa instincts ya matokeo hapana shaka hiyo ni kitu ambacho kwa kocha wa klabu kubwa huwa ni lazima ajikite, pamoja na vitu vingine anakuwa navyo, lakini lazima ajue namna ya kupata matokeo.
Mwanamichezo, sisi tunadhaminiwa na K4A Security, mabingwa ulinzi Tanzania, pamoja na Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha bidhaa kutokea China mpaka hapa nyumbani Tanzania, pamoja na Josen Traders. Hawa ni mabingwa wa kuuza vifaa vyote vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Tukiwa tunamalizia na Ally Mayay, kila mtu ana maono yake kwenye kitu. Unatamani kuona Simba wanarekebisha nini kwenye kikosi chao? Safu ya ulinzi, ushambuliaji ama kiungo?
Of course kwa Simba msingi wa timu kwa misimu yote umekuwa ni safu ya kiungo. Muunganiko ukiwepo kwenye kiungo huwa timu ni rahisi kuunganika. Unavyoona wakina Meddie Kagere, wakina John Raphael Bocco wamekuwa wakifunga magoli msimu uliopita consistently, hata wakati wakina Emmanuel Okwi. Ni kwenye kiungo kuna uhakika kuanzia kwenye kutoa mpira nyuma sehemu salama, kupita katikati na kuufikisha mbele, kwa sababu mbele wamaliziaji wenye uwezo wa kumalizia wapo. John Raphael Bocco ana uwezo wa kumalizia, Chris Kope Mushimba Mugalu ana uwezo wa kumalizia, Meddie Kagere ana uwezo wa kumalizia, lakini kama hakuna muunganiko kwenye safu ya kiungo mara nyingi huwa ndio inakuwa shida. Kwa hiyo hata ukiangalia kwa mfano Yanga, unaona performance yake msimu huu ni kutokana na msingi ambao umejengwa na safu ya kiungo. Huwezi kuacha kumtaja mtu kama Yannick Bangala, huwezi kuacha kumtaja mtu kama Khalid Aucho, huwezi kuacha kumtaja mtu kama Faisal, ambao ukiangalia wanahusika na kutoa mpira nyuma, unapita katikati sehemu salama na unafika mbele ambako ndio kina Saido wanaweza kuwa wanahusika, lakini baadaye mtu kama Fiston Kalala Mayele ana uhakika wa kupata mipira kwa sababu mipira inatoka nyuma salama, inapita katikati salama, inafika mbele salama. Kwa hiyo moja Ya maeneo ambayo wanatakiwa kuyaangalia ni eneo la kiungo ambao ndio umekuwa ndio msingi wa timu kwa Simba kwa misimu yote, na aina ya mpira ambao huwa wanaocheza. Wangekuwa mpira wanaocheza ni mpira wa kupiga mipira mirefu labda hapo ungeweza kusema kwamba labda haihitaji sana, lakini kwa mpira ambao Simba huwa wanacheza ni possession style of play, kwa maana ya kumiliki mpira, kupiga pasi nyingi. Kwa hiyo kwanza safu ya kiungo, lakini pia na kuangalia sehemu ya ulinzi ambapo katika mechi za hivi karibuni kuna baadhi ya makosa yanapotokea, especially yanapotokea one against one situation. Ni moja kati ya maeneo ambayo wanatakiwa kuyaangalia kwa sababu lazima kuwe na replacement. Unapomzungumzia Joshua Onyango, ukiangalia age, unapomzungumzia Pascal Serge Wawa, ndio kina Kennedy bado ni vijana, lakini moja kati ya maeneo pia ambayo yanahitaji kuangaliwa. Kwa hiyo hayo kwanza ndio maeneo ya msingi ambayo nafikiri wanatakiwa kuangalia, alafu baadaye ndio huwa unatengenezwa msingi wa huko mbele. Mbele kule wachezaji waliopo wanao uwezo wa kufunga, lakini kikubwa ni hawa ambao wanaotoa mpira nyuma salama na kuweza kupitisha katikati na kuweza kuwafikishia washambuliaji.
Nikushukuru sana Ali.
Na asante sana bwana.
Yes, nimezungumza na Ally Mayay, uchambuzi uliotukuka kweli kweli. Sisi bwana tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa wa kuuza viatu vikali kabisa, wanapatikana Big Bon Shell. Pia tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kusambaza na kuuza jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania na Tanzania Prisons, pamoja na GF Trucks and Equipment Limited. Kumbuka kwamba tupo hapa Chef Pride. Bwana hapa mimi nitaondoka na biriani.
Hey, hapa biriani unapata muda wote, masaa 24 biriani inapatikana hapa.
Ndio.
Yeah.
Ukitaka chakula chochote, Watanzania na wana michezo inabidi waje hapa wapate utamu.
Michezo wanakaribishwa sana na huwa wanakuja sana. Hii ni sehemu ya wadau wote hapa Chef Pride. Kwa hiyo pata biriani yako poa kabisa, pata pilau yako poa kabisa, chochote kile hapa kinapatikana. Iko juisi safi, chai safi. Kwa hiyo kwa hapa kila kitu kinapatikana.
Kwa hapa kila kitu kinapatikana. Mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.